Ndio huyo hapa sasa, huyu ndio bosi mwenye mradi mkubwa kama unavyouona. Angeongea maneno mawili matatu ili kuhamasisha watu wengine na wenyewe wajue umuhimu wa ufugaji. Bosi vipi?
Safi.
Unaongeleaje ufugaji?
Ufugaji ni mzuri, una changamoto lakini za kawaida sio.
Kwa hiyo umeweza kupambana na changamoto. Okay, sawa. Na unawaambia nini kuhusu mapato unayopata kupitia ufugaji wako?
Mapato bwana sio mabaya, mapato ni mazuri endapo ukifuatilia nanilii, ukifuatilia yani, mfano kuna changamoto za hapa na pale tu, mara wameumwa, sijui wamefanya nini, lakini ukiweza kukabiliana na hizo changamoto
Na hapa na Kwa hiyo kukabiliana na changamoto mambo yanaenda vizuri.
yanaenda vizuri.
Okay. Sasa nilikuwa natamani uongee neno moja kwamba wewe una malengo gani kwenye ufugaji? Unatamani uwe na kuku wangapi labda au sasa hivi una kuku wangapi?
Sasa hivi na kuku kama 100 hivi,
Kama 100. Na unatamani uje kuwa na kuku wangapi?
ila natamani wafikie hadi 1000 au 2000.
1000 au 2000. Sisi kama Mwalimu Group Limited tuko tayari kukusimamia, kukuelekeza, kukuelimisha. Na natamani sana na wewe ushirikiane na sisi kuelimisha watu wengine waingie kwenye ufugaji. Uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
Kuanzia kesho nakuletea wanafunzi, sawa?
Sawa.
Karibu sana katika ufugaji. Mama huyu atakuelimisha. Unakuja unamchangia laki kidogo 10,000 tu, unajifunza ufugaji kwake. Karibuni sana. Kazi yetu Mwalimu Group Limited ni kukuletea makala safi, makala nzuri zinazohusisha ufugaji. Ona, hawa ni kuku aina ya broiler hapo kwa mteja wetu amewafuga mpaka sasa hivi umri umeenda, bado kama miezi 6 wauze ili tumuingizie kuku wengine. Top quality kama unavyoona, kuku wazuri sana. Haya ndo mazingira yake ambayo sometime anayatumia kuwaacha wapate pate wadudu na nani. Ila banda lake ni hili hapa, banda la kitajiri kama unavyoliona hapa. Hili ndo banda lake. Na kama unavyoona hapa, hapa ndo anaoteshea azola. Tumemshauri anaotesha azola hapa. Kwa bandani wakishinda hapa nje wanakuja kudoji hapa. Hapa tunatunzia vifaranga hapa. Kuku wadogo wadogo tunatunzia hapa. Kwa kuwa wakija wanalala hapa, huku ndo pa kulala huku.
Hapa unarudisha azola.
Hapa ndo pa kulala kama unaona. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ambayo ni rahisi, yanayowezekana, kila mtu anayamudu, afu unafanya mambo makubwa kama haya. Ukishaamua kuwa mfugaji, unafanya mambo makubwa, usifanye mambo madogo. Ukiamua kufanya kitu unakifanya serious kama unavyoona. Kama mbegu mazuri ya kuku, unaona? Hapa anapata nyasi hapa. Kuku wa uhitaji wa kuku bora, mbegu bora kama hii unaipata kwetu tu. Kwa hivyo hii ni mali ya shamba.
Hili banda nimelipenda, lina viwango.
Hii ni mali ya shamba.
Viwango nataka niangalie.
Kwa hapa kama unavyoona unawaachia hivyo unapata majani. Ila pia kama eneo la kuachia likuruhusu unaweza ukawafungia ndani. Ila ukiwaachia hivi inakuwa ni bora zaidi kwa sababu inakuwa ni kama kienyeji, kama asili.
Karibu mpendwa katika ufugaji wa kuku hapa tumekuja kumtembelea.